Kwa hiyo Allah anasema hivyo kwamba afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, mwenye kutembea kagubika uso wake chini ndo kaongoka. Sasa hapo utakuta mtu tajiri, dunia imemkunjulia mazuri yake, anajivuna kwa maisha aliyonayo. Yeye kabaki tajiri tajiri tu, anapiga hesabu za pesa, vipi nitapata, vipi nitakwepa hasara, vipi ninaweza nikaongeza mtaji, vipi mfuko utatononoka, nitaongezaje asset zangu. Kaona yeye dunia ni hivyo tu, anatoka nje ya lengo, kaletwa hapa kwa ajili ya ibada, lakini yeye akipiga hesabu za kuwa vipi nitapata, vipi nitaongeza, huku haangalii upande wa ibada yeye kwamba vile anavyoenda ni sawa, ndivyo alivyotakiwa, haangalii. Mwingine anajishtukia anang'ara, nyota ya siasa imemkubali, anaitwa mheshimiwa. Basi lile jina likitajwa yeye analewa kabisa, anasema mimi ndo mheshimiwa, kumbe hana heshima hata pesa mbili, Mola wake pia hamjui, lakini huku watu wanamwita mheshimiwa. Mwingine ana hili, mwingine ana hili, anatembea uso wake uko chini, haoni vinginevyo vitakavyohitajika baadaye, anaona vya hapa alipo tu. Basi anaangalia mali yake, cheo chake, hadhi yake, heshima yake, umaarufu wake, hivi tu ambavyo ana hakika vina mwisho, na vikishamalizika muda mengine yanahitajika huko mbele, yeye hajiandai. Anaitwa ni mtu mwenye jicho moja, one eyed man, mtu mwenye jicho moja. Mwenye jicho moja, kwa maana haya mambo ni mawili, kuna dunia na akhera. Hii dunia ndo inatakiwa uitumie kwa ajili ya akhera. Ukishughulikia dunia peke yake, huko kwengine atakufanyia nani? Sasa anachohoji Allah, mtazameni mtu ambaye tangu kafungua macho akili yake inamtuma aone hakuna kitu chengine kama dunia. Kwa hiyo yeye anatembea uso wake unaangalia hapa hapa tu chini duniani. Huyu ndo ataongoka?